Well, tarehe 23 ya mwezi wa 9 mwaka 1980 ndio tarehe, mwezi na mwaka aliyozaliwa Zari the Boss Lady, ndipo wazazi wake kuamua kumtunuku jina hilo la Zarina Hassan ama Zarina. Of course ni jina zuri, lina sound fresh, alafu kama umepata kunanilia vizuri, kufuatilia vizuri, utapata kufahamu kwamba jina la Zarina ni watu wachache sana ambao wanatumia. Ni so unique name, ni tofauti na majina mengine kama Juma, Shabani ama Hasani ama Mariam, Mary na majina mengine tatu, Amina, Asha. Unaona, yani kuna yale majina ambayo kila sehemu ukipita lazima uyaone. Lakini Zari ana jina la upekee kabisa, ana special name na ndio ilomfanya hata yeye mwenyewe kuwa na vitu vya tofauti na vya upekee. Unajua sometimes jina huwa linabeba maana halisi ama uhalisia wa mtu jinsi alivyo. Kwa hiyo jina la Zari vile vile limechangia na yeye mwenyewe jinsi tunavyomuona alivyo sasa hivi. Of course tarehe hiyo ya mwezi huo hapo na mwaka huo hapo ndo alizaliwa. Kwa mpaka kufikia leo tarehe 23 ya mwezi wa 9 mwaka huu 2020 ni kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa Zari, the boss lady, mama wa watano, mama mjasiriamali, mama mchapakazi, single mother, yani ana vyeo kibao kibao. Ukitaka kumfuatilia utachoka wewe na utashindwa, lakini all in all natumaini wengi sana mnamfahamu vizuri Zari tena kuliko ambavyo mimi namfahamu. Kwa leo ni birthday ya Zari bana. Watu wengi sana walitamani hii siku ifike ili waweze kujua Zari atafanya kitu gani. Ikiwa tu juzi hapa alikuwa na white party ama alikuwa na pre-birthday party ambayo alivaa mavazi meupe mwenyewe akisherehekea ni namna gani anajiandaa kupokea siku hiyo ya birthday yake kamili ambayo ni leo. Sasa siku ile walivaa dressing code ya white, lakini leo wana kama ukijani fulani hivi, na maana Zari ametokelezea hapo na photoshoot zake ameziposti kwenye Instagram page yake of course. Lakini kuna wengi sana ambao wamemwishi. Nimeona vile vile hata Wasafi TV wameangusha wishes yao kwenda kwa Zarina Hassan. Mbali na Wasafi TV ambayo CEO wao ni mzazi mwenza ama baba wa watoto wake Zarina, namzungumzia Diamond Platnumz, lakini mtu mwingine ambaye amemuishi Zarina ambaye yuko kwenye familia ya Diamond Platnumz ni Juma Lokole, Mr Kichefuchefu. Sasa kama ukitaka kujua Wasafi TV imemuishi vipi huyu mama la mama au imemuishi vipi huyu Zari the Boss Lady, lakini pia na hata Juma Lokole amezungumza nini au ametoa wishes gani kwa Zarina Hassan, basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumzia. Right now nikukumbushe tu kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Naenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana alama ya kengele pia utaibofya. Endelea kutufuatilia, make sure unakaa na mimi mwanzo mwisho ili mwishoni kabisa uweze kudrop comment yako ili na sisi tupite nayo na vitu vingine kama hivi. Sasa Zari bana ameposti picha kama mbili kwenye Instagram page yake, mbali na Insta story ameposti picha mbili akiwa kwenye mavazi yao ya photoshoot aliyojiandaa nayo kwenye birthday. Of course amependeza sana sana. Unajua kwenye pale pa kusifia inabidi usifie na pale kwa kukosoa inabidi ukosoe. Soma kweli Zari amependeza, unaona. Sasa ameposti picha moja akaandika looks 18 feels for bana, looks 18 feels 14 act 80 happy, akaweka pale na to me na vitu vingine kama hivyo. Anamaanisha kwamba looks 18 ni kwamba ukiunganisha hiyo looks 18 feels 14 na act 80, yaani ukicombine yote unapata miaka yake 40. Kwa hiyo yeye anajiona kama ana miaka 18 lakini ana feel like yuko na miaka 14, lakini vile vile matendo yake na the way anavyoact ni kama ana miaka 8. Anyway, ukijumlisha hapo unapata miaka yake 40 ambayo yuko nayo. Kupitia kwa Juma Lokole pia amemuishi huyu Zari na akaposti picha ya Zari ambayo Zari ameziposti kupitia Instagram page yake. Lakini katika comment nyingi za kwenye nanilia za kwenye posti hii ya Juma Lokole kuna watu ambao mpaka leo hii huwezi kuamini, sijui tu ni kisirani na watu ambao wampendi Zari, ni mahaters ama ni vipi ama ni utimu, kwa sababu eti kuna jamaa ambaye haamini mpaka sasa hivi kama Zari ana miaka 40, eti anachonga sana, anasema kwamba yeye amesoma naye, sijui amecheza naye, kwa anamjua Zari toka kitambo, ni jirani yake, alishakuwa jirani yake. Kwa hiyo ina maana Zari sasa hivi ana miaka 46 na miaka 40. Of course kaongea mengi sana.
Sasa ukitaka kujua ni kitu gani ambacho amekiongea huyu jamaa na je, Juma Lokole amezungumza kitu gani, basi nisikilize kitu ambacho nahitaji kukizungumza. Baada ya Zari kuposti hiyo picha yake, Juma Lokole naye akaenda kumuishi Zarina Hassan, akaandika leo ni birthday ya Zari kutimiza miaka 40. Vipenzi vyake nataka kuwaona mkijifaragua hapa. Aha, mtakieni heri Zari. Comment 1500 leo zimwagike, tuwarushe roho timu wema. Hehe. Wewe sasa kwenye upande wa comment hapo ndio balaa. Sasa hapa aliposema leo ni birthday ya Zari kutimiza miaka 40 na vipenzi vyake akawaambia commentini hapo, comment zifike 1500 zimwagike tuone vile tunavyo tuwarushe roho timu wema na vitu vingine kama hivyo. Sasa kuna Kene Sepetu akamwambia kweli Zari mkubwa 14 years, yani kwamba kweli Zari mkubwa miaka 40. Of course miaka 40 si mchezo, yani tangu umeanza kuzaliwa una wiki ngapi, una miezi, umetimiza mwaka, una mwaka na nusu, umetimiza miaka miwili, imeenda mpaka kufika miaka 40. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Huyu sasa akacomment akasema she is not 14 years, she is 46 years old. I am her neighbor in Uganda. I know her very well. Msichanganywe kwa maana hataki kukubali anazeeka. Nitamwisha birthday ile siku atasema her real age. Tulisoma pamoja, tulicheza pamoja, come in her village, then you ask, prove me right. Then huyu sasa kamaanisha kwamba she is not 14 years. Yani ni kwamba Zari hana miaka 40. Sasa hivi ana miaka 46. Mimi ni jirani yake kule Uganda, namfahamu yeye vizuri. Msidanganywe kwa maana hataki kukubali vile umri wake kwa sababu anazeeka. Kwa hiyo mimi nitamuishi birthday, yeye atamuishi birthday siku Zari atakaposema yeye miaka yake halisi kabisa kwamba miaka hiyo 46 na sio 40. Huyu jamaa ndo akasema yeye ndipo atakapomuishi Zari siku atakayojikubali na kusema kwamba ana miaka 46. Yeye amesema kwamba walisoma pamoja na walicheza pamoja, unaona, na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi Zari anaposema miaka 40 yeye hamuelewi kabisa. Sasa watu wakashuka, yani wakashusha mapovu yao, yalimnanga sana huyu jamaa ise. Mimi sidhani kama atarudia tena kusema kitu kama hiki. Watu wamemvaa pale, wameongea kumongea. Huyu hapa akamwambia haikuhusu hiyo, mbona Wema mpaka leo ana miaka 20 sijui na miaka mingapi, lakini yani sisi tunaona poa tu, ile mradi tunakula keki kila mwaka. Mwingine akamwambia hata angekuwa 50 still look beautiful. Mwingine akamwambia bana, hapa ndicho comment moja nikisome nisikisome. Huyu akamuuliza kwani unateseka? Mwingine akamwambia do, lakini mrembo kanishinda hata mimi wa miaka 26. Mwingine akamjibu akamwambia hayakuhusu, yani hata kama na miaka 40, hata kama hutaki kumuishi wewe hayakuhusu. Mwingine akamwambia then if this what 46 looks like I wanna be Zari. Yani ni kwamba hata kama na miaka 46 lakini bado anaonekana ni mchanga. Huyu mwingine akamwambia kwa hiyo miaka 46 na 40 tofauti iko wapi? Neighbor for what? Anyway, huyu mwingine akamwambia Huyu mwingine akamwambia wewe ndio umemzaa, tafuta mzee wa upako akuombee utoe hiyo roho chafu, roho yako chafu. Hata awe na miaka 200, it is not of our business, au of your business. Of course anamwambia kwamba wewe ndio umemzaa au ni vipi? Tafuta mzee wa upako akuombee akutoe hilo pepo la roho chafu, hata kama awe na miaka 40, hata kama awe na miaka 200, wala sio biashara yako. Huyu akamwambia vyovyote vile ana 46 lakini anaonekana bado mbichi, hivyo wewe ukifika umri huo itakuwa kama yeye kweli. Mwingine akamwambia so how can we help you? Mwingine akamwambia kwani shida iko wapi? Hata akiwa na miaka 50 bado mzuri. Kwani miaka si namba tu, hata akiwa na 46 ndio atakuwa sio tajiri au? Mwingine akamwambia sasa mbona unafoka aise? Huyu anasema hakuna shida, mwache tu hata kama ana 60 but hulingani na maisha yake. Mwingine akamwambia kwa hiyo tukusaidie nini? Hata kama na miaka 46 wewe itakusaidia nini? Peleka huko uchawi wako, ama peleka kachavari mbele huko. Aisee, sijui kazungumza kitu gani. Mwanzo kasoma maneno mengine uko na umeyasoma kumbe ni tusi katika lugha za watu. Anyway, mwingine akamwambia we hata kama umefikisha 46 ni wewe dada Zari wetu ana miaka 40. Unaona, kwa hiyo wengi sana wakamwambia ni wivu tu. Yaani hiyo ni wivu tu, peleka balaa lako huko. Hata kama huyo kama akamwambia there is no need for asking, kwani wewe ni nani kwa Zari? Yaani kwani wewe ni nani kwenye real life ya Zari? If you don't wish her unapungukiwa na nini? Hebu tuache, baki na stress zako huko, kwani ulicheza nao wote mnalingana umri? Peleka balaa lako huko tu, tupishe Wewe unaona, kwa watu wengi wamemwakia huyu jamaa aliyesema kwamba oh, mimi nimesoma Zari, nimesoma na Zari, ni jirani yake, hana miaka 40, hataki tu kukubali uzee, mimi nitamuishi endapo akifikisha miaka 46. Sasa wenzake I mean endapo atakapothibitisha kweli ana miaka 46, yani atakapokubali umri wake sahihi, sasa wenzake anamwambia hata kama ukiacha kuposti sisi hatutopungukiwa kitu, hata kama ukiacha kumuishi na vile vile haitobadilisha kitu. Yeye ana miaka 40 sasa hivi, lakini bado anaonekana beautiful. Je, wewe sasa hivi una miaka mingapi? Na hebu tuonyeshe sura yako. Unaona, kwa comment nyingi sana zikimnanga huyu jamaa aliyesema hivyo, lakini kubwa kuliko ni hii posti ya Juma Lokole na Wasafi TV kumuishi huyu mama la mama ambaye ni Zarina Hassan. Natumaini watu wengi sana watafanya hili kwenda kwa Zari. Endapo nitakapopata issue nyingine yoyote, basi sitosita kukujuza. Endelea kutufuatilia tu kwa sababu mambo mazuri yapo na yanakuja, na natumaini yapo mengi sana kuhusiana na birthday ya Zari. Kwa sasa hivi ilichukua hilo la Juma Lokole, lakini na comment ya huyo shabiki anajifanya kwamba anamjua Zari kuliko anavyojifahamu mwenyewe kwamba hana miaka 40, ana miaka 46 sasa hivi. Je, wewe unamuunga mkono huyu jamaa au wewe unamwamini Zari kwa kuwa sasa hivi ana miaka 40? Anyway, kazi ni kwako, uta drop comment yako hapo. Nini mtazamo wako, nini maoni yako? Nakupa uhuru huo. Nikutakia wakati mwema.